Wajua mi napenda kukudaily, kukushika, kukuenzi, kukuenzi.
Wewe.
Na leo mi nataka kukutriti, ona nataka kukusimamia, endapo kuna shida mi kukupambania,
Hey.
kukutafutia. Sasa vaa upendeze leo tafurahia mama.
Washasema watoto wote wazuri, tumewaambia wavae wapendeze waje Don Bay ambapo tunasherehekea Fix at One. Hii yote ni kwa sababu wewe umetufikisha hapa mahali penye tumefika. Ni mwaka mmoja ambao umekuwa na changamoto nyingi, lakini pia mafanikio yamekuwa ni mengi. Tuko na Las Melodies, watoto wa Kirabai, watoto wa Rabai, batoto Barabai.
Bye. Watoto batoto barabara. Yes.
Mko fiti lakini sijui nianze na nani?
Sana.
Kiongozi ni nani hapa? Inakuwaje Skada?
Poa poa.
Wewe ndio kiongozi bana.
Sisi wote viongozi tunasikizana tu, ndio.
Kuna ule mmoja ambaye anasikizwa sana, akiongea wote wanatii, ni yupi?
Yeye ndo chama.
Au usijali, mimi ndo msemaji.
Hebu niambie mtu mvivu katika ile kundi ni nani?
Sio ungekuwa umetuliza sote, mwenyewe angesema.
Ndo nakuuliza wewe.
Ah, naona mvivu ni mimi, sote tunajituma.
Mtu mvivu kwa ile kundi ni nani? Sawa, acha tuje hapa kwa maburudani. Tuambie mtu ambaye mkiingia studio huwa anaandika verse na kufuta kwa hii group ni nani? Ajiamini.
Anaandika vaza kufuta lakini anaandika kitu maana. Uzuri ni huo.
Yupi?
Mr. Ali G mwandishi mzuri lakini huwa hayuko haraka, lakini akiandika mashallah anajua.
Okay. Sasa acha tuende kwa Ali G naye tumuulize kitu kimoja.
Yeah.
Kuna time nataka kwenda show lakini kuna mmoja lazima achelewe. Kwa hii group ni nani ambaye hupenda kuchelewa siku zote?
Maburudani Melodies.
Sasa tuanze kwa hii shughuli, ngoma mpya imetoka. Tunaanza na wewe.
Yes.
Hii ngoma bwana, toka itoke kwanza ina siku ngapi?
Ina siku leo ni siku ya pili. Nashukuru alhamdulillah inakwenda vizuri na ngoma yenyewe ni kubwa, si ngoma kitoto. Ngoma mziki wa wakubwa, mziki ulioenda shule. Wajua uzuri pale studio kwenye tuko ni sasa tuko shule. Sauti sijui nini, mwalimu anajua. Kwa kweli ile nyimbo hata hakuna mtu atasikia anasema ni mbaya.
Okay.
Yes.
Kuna mtu anasikia nyimbo inasifiwa lakini hajajua nyimbo imetengezwa kwa production house gani, producer ni nani?
Ngoma ambayo imeachiliwa kwa sasa inaitwa Jiachie. Producer ni Bangbeli, Bangbeli Production pale.
Okay.
Ndio.
Na ni ngoma ngapi pengine toka tutoe hii ngoma hii?
Kwa sasa hii kirasmi ni ngoma ya tatu. Sure.
Sasa nataka tuanze na wewe. Katika hizi ngoma tatu zenye mmetoa, mapokezi yamekuwaje?
Mapokezi sio mabaya. Tunashukuru hii ngoma ya tatu mapokezi yamekuwa mazuri zaidi kuliko ya kwanza na ya pili. Tunashukuru zaidi sana mashabiki wetu wanaotusupport. Yeah.
Mumefanya show poa sana jamaa, mmekubali show yenye mnafanya. Before muende kwa event kufanya show, huwa kuna rehearsal mnafanya?
Rehearsal ziko pia, kuna blessings za producer, tunakaa na producer. Wajua sisi ni sawa sawa na wanafunzi. Anatufundisha, yani tuko shule.
Okay.
Jinsi ya kutawala stage, jinsi ya kupokezana mic, jinsi ya kucheza na sauti zetu. Shaona. Ndio maana tukitokea kwenye show, si hapa tu, popote, wallahi unaridhika.
Lazima mtaua.
Watu, mashabiki wenyewe wanaitika.
Okay.
Alhamdulillah.
Tumeona makundi mengi sana amefanya muziki lakini hayajachukua muda, makundi yanavunjika kwa sababu tofauti tofauti. Kitu gani ambacho kinaweza kawafanya nyinyi mkadumu kuendeleza muziki wenu bila migogoro?
Sana sana huwa ni combination, tuwe na combination nzuri, communication nzuri, tuelewane. Yaani kikubwa tuishi kama ndugu, ushaona eh? Kuna kuishi kama mabeste na kuna kuishi kama ndugu. Hicho ndo ambacho kitatuweka sisi pamoja, maana hata tukitoka nje ya studio bado tunajiona kama bado sisi ni wamoja tu, ushaona eh.
So tukiwa tunamalizia, pengine mnawaahidi nini mashabiki zenu, kwa sababu mshaachilia tayari chupa ya audio, lakini audio zimekuwa nyingi, hatujaona video. Kati ya hizo ngoma zote tatu ni audio, audio, audio. Kitu gani ambacho mnawaahidi mashabiki wenu next ambacho kitakuja baada ya hichi?
Ukisema hujaona video hapo unakosea. Umaanisha kidogo katika ufuatilizi wako utufuatilizie vizuri. Sababu kila ngoma ambayo tukitoa tunatoa either iko na studio cover ambayo ni video ama iko na official video. So sana zote hizo tatu ziko na studio cover.
Okay.
So ukienda pale YouTube ukiangalia Las Melodies utapata video na hiyo audio.
Okay.
So lakini pia kikubwa kwamba ngoma bado ni nyingi zinakuja.
Kuna vitu visafi visafi vinakuja. Hii Disemba tunawapatia kama mbili.
Okay.
Tutawapatia moja ya kufungua Disemba, nyingine ya kufunga Disemba.
Okay.
So vitu vizuri vizuri vipo bado vingi sana. Ndio.
Wanaitwa Las Melodies, tayari washaongea, washakupa ratiba, lakini kuhusiana na hizi video ambazo kwa nazizungumzia, nazungumzia official video, sio zile za cover.
Batoto barabai, batoto
Kwa hiyo Las Melodies muhakikishe kwamba mnatia bidii kwa hilo bana.
Zinakuja, zinakuja inshallah.
Kama kawaida unaweza kuingia kwenye YouTube channel yao ya Las Melodies, subscribe, hakikisha kwamba unawafuatilia, inakuwa poa unapopeana support. Sisi tumeenda tunakwambia Las Melodies, watoto.
Warabai.